Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi sote wanawake kwa wanaume, pepo yetu ipo chini ya nyayo za mama zetu. Hii inaonyesha jinsi gani Mwenyezi Mungu amemtukuza mwanamke. Kwa hiyo ndio maana tunasema akiharibikiwa mwanamke, manake jamii nzima imeharibika. Kwa hiyo sisi wanawake ndio chombo kikuu cha kujenga jamii kwa kufata mwongozo wa Mwenyezi Mungu pamoja na suna za Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo malezi ya watoto nimesema kwamba yanaanza kabla mtoto hajazaliwa. Yanaanzaje? Mwanamme amehusiwa amchagulie mtoto mama bora. Kwa hiyo mwanamme achague mke bora katika zile sifa nne za mwanamke anayechaguliwa kwa ajili ya kuolewa, ikasisitizwa dini. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, iwe ulisoma ukiwa mdogo, iwe hujasoma, haimaanishi ukisoma basi unakuwa mwenye dini. Kwa hiyo dini ni vile tu kufata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuacha yale aliyoyakataza. Kwa hiyo lakini pia inatupasa tusome. Kwa hiyo na elimu haina mwisho, tunapaswa tusome ili tujue namna gani ya kulea watoto wetu, namna gani ya kufata mwongozo Mwenyezi Mungu anataka nini, tuache nini. Kwa hiyo haki mojawapo ya mtoto ni mume kumchagulia mama bora. Lakini baada ya hapo yule mume akishachagua mke bora au mama bora, kitakachofata ni godoro. Nafikiri nikisema godoro sote ni watu wazima hapa tunaelewa. Tendo la jimai. Unapokuwa mnafanya tendo la jimai, basi hamtakiwi kufanya kwa kukurupuka. Kuna dua maalum. Kwa hiyo mumeo akisahau, basi mnatakiwa kukumbushana kabla ya kufanya tendo la jimai, basi ianze dua ndio ifate lile tendo. Manake Mwenyezi Mungu akijalia, akiwa amejalia ikapatikana mtoto pale, basi huyo mtoto aweze kuwa mtoto mwema. Haki nyingine ya mtoto ni kufanya zuri jina lake. Tunapokuwa tunazaa watoto tuwape majina mazuri, Asmaul Husna. Tuwape watoto majina mazuri. Jina zuri linasadifu tabia ya mtoto. Kama tunavyoona rais wetu Mheshimiwa sana mama yetu Samia Suluhu Hassan aliweza kupewa jina zuri na wazazi wake pia walikuwa na majina mazuri. Leo hii tunaona matunda yake. Lakini sio Samia Suluhu Hassan tu, wapo waliotangulia huko, kina Bi Hadija, kina Fatuma binti Rasuli, kina Asia, hawa ni wanawake wote wamebashiriwa pepo, Mariam, na majina mengine mengine tu mazuri ambayo yatamfanya yule mtoto kuwa na tabia nzuri. Tusiwape watoto majina mabaya. Sijui mfano wa majina yao, sijui nisemeje. Sije nikataja mfano ikatokea mtu ana jina hilo basi ikaonekana kama tumemfanyia ukatili. Lakini majina mazuri nafikiri yanafahamika. Usimpe mtoto jina hiana, basi manake mtoto huyo atafanyiwa hiana mpaka mwisho wa maisha yake. Yaani atakuwa ni mtu wa hiana tu, mtu watu wanamfanyia vijicho tu vijicho na mengine mengine ambayo hayafai. Tuwape watoto wetu majina mazuri. Hii jina zuri ni haki katika haki ya mtoto. Lakini pia haki ya mtoto ni kumwazinia na kwa sikio la kulia na kukimu sikio la kushoto. Mtoto anapozaliwa ana haki ya kumwazinia na kufanya ikama, kwa sababu mtoto utakapokuwa umemwazimia, manake neno la kwanza atakalokuwa analisikia ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Basi hata katika maisha yake ataishi katika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Pia haki nyingine ya mtoto ni kumfanyia dua ya hakika. Mtoto anapokuwa amefika siku 7 Anatakiwa kufanyiwa dua ya hakika kama una uwezo huo wa kumfanyia, kwa sababu kwenye dua ya hakika hapa kuna kununua mbuzi mtoto wa kiume, mbuzi mmoja, mtoto wa kike mbuzi wawili. Kwa hiyo kama una uwezo basi ni vema ukamfanyia mtoto dua ya hakika, kwani hakika ni kinga kubwa kwa mtoto na anaweza mtoto huyo kuwa mtoto mwema. Haki zingine za mtoto ni kama kumpa haki zake za msingi, chakula, mavazi, elimu na kadhalika. Lakini pia kumpeleka shule, elimu ni pamoja na kumpeleka shule au kwa Kiarabu tunasema madrasa. Kwa hiyo tusichague muda wa shule aende shule, muda wa madrasa aende madrasa. Anapoenda shule atajua namna gani ya kukabiliana na mazingira yake hapa duniani. Atakapoenda madrasa atajua namna gani ya kukabiliana na mazingira yake hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tusijisahau tukabaki tu tunawapeleka watoto shule peke yake, tukasahau kwamba hapa duniani tunapita, kuna maisha ya baadaye. Na mtoto anapokuwa anasoma madrasa, kwa sababu atakuwa na muda wote anakumbushwa Mungu na Mtume, basi hata ikitokea ameteleza, hatoteleza pakubwa. Mtoto huyu asilimia kubwa atakuwa ni mtoto mwema. Lakini vile vile haki za mtoto ni kumwelekeza kuswali. Mtoto anapokuwa amefikia umri wa miaka 7 tunatakiwa tuwaelekeze kuswali. Atakapofika miaka 9 tumwamrishe kuswali, na atakapofika miaka 10 hataki kuswali yeye mwenyewe, basi tunatakiwa tuwachape. Lakini kuwachapa huko tusiwachape mpaka tukawaumiza, ni kile kipigo cha kumstua tu kwamba wewe unatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo kama mimi mama siswali, nitawezaje kumwamrisha mtoto aswali? Nitawezaje kumwelekeza mtoto aswali? Kumbe tunatakiwa tuanze sisi kuwa wema ili tuweze kuwatengeneza na watoto wetu wawe wema. Kama wanavyosema, akiharibika mwanamke imeharibika jamii nzima, sio uongo. Kwa hiyo kama tulijisahau bado tuna nafasi. Yaani wewe ukiwa hai bado una nafasi. Lakini nafasi hiyo usijisahau ukasema mimi bado nipo, hujui utaondoka lini. Huu ni wakati sasa, kama ulijisahau ukaweza kubadilika na kuwa mama mwema ili uweze kuwa na mtoto mwema na kujenga jamii iliyo njema. Haki nyingine ya mtoto ni kuwatenga chumba. Watoto wanapokuwa wamefika umri fulani, kama ni jinsi tofauti, tunatakiwa tuwatenge vyumba. Mtoto akifikia miaka 10, siku hizi sijui tusogeze kidogo hata 9 au 7, haswa miaka 10 tulivyoelekezwa kwa mujibu wa mwongozo. Mtoto huyu wa kike na wa kiume tusiwalaze chumba kimoja. Tena hasa siku hizi dunia ambapo inaenda mwishoni, dunia imeharibika. Watoto wetu wanajua vitu mapema, na mwisho wa siku kwa sababu anajua, anaanza kujifunza na dada yake au na kaka yake humo humo ndani. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, yani sisi tuwe akili zetu ziwe mbele zaidi kuliko wale watoto. Kwa hiyo utakapokuwa unawalaza chumba kimoja, wewe unasema ndugu, lakini wao wanachokifanya hawajui kama wanafanya sio, kwa sababu tu mtoto ameumbiwa kuigilizia kila kitu anachokiona, na ndio kwa sababu mtoto anajifunza wakati mwingine kwa kuona, kwa kusikia, na kwa kugusa. Kwa hiyo tusiwape nafasi ya kufanya hivyo. Sisi wakina mama ndio tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, yani sisi ndio akili zetu ziwe mbele zaidi ya wale watoto. Kwa hiyo utakapokuwa unawalaza watoto chumba kimoja, unaweza ukaleta balaa hili. Watoto wanaweza wakajikuta wanafanya vitendo visivyo sahihi bila wewe kujua, mpaka unakuja kujua washaharibikiwa. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kutengewa chumba chake atakapokuwa amefikia umri wa miaka 10. Tena hali hii imeenda kuwa mbaya zaidi. Usimwamini hata mgeni amekuja kaka yako, sijui amekuja sijui nani, babu sijui nani, ukasema kwa sababu huyu baba au huyu sijui mjomba wake basi alale chumba cha watoto wa kiume. Umefanikiwa kutenga chumba cha watoto wa kiume na cha wa kike. Usimwamini ndugu ukasema umlaze chumba kimoja na mtoto.
Kama mtoto wa kiume utakuta ameharibiwa, na kama mtoto wa kike vile vile unaweza ukakuta ameharibiwa. Dunia imebadilika sana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani hali inatisha saizi, watu wamekuwa kama wanyama. Yaani mpaka mtu mzazi kabisa, baba wa mtoto kabisa, anadiriki kumwingilia mtoto wake, aidha wa kiume au wa kike, anadiriki kumwingilia mtoto wake. Hii inauma sana. Yaani inauma sana. Na haya matukio yako mengi, hata hapa Njombe juzi tu hapo mto huu Ruhuji hapa ameokotwa mtoto, mtoto yule ameshafanywa vibaya. Anaojua mtoto nani amefanya hivi, anasema baba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Zaidi mama wa mtoto anamtetea mme wake kwamba mme wangu hawezi kufanya hivi, lakini mtoto huwa anaaminiwa sana. Mtoto huyu kama angekuwa ametoka huko alikotoka kwao, amebebwa na mtu asiyemjua, sidhani kama njiani huku watu wasingegundua kama huyu mtu aliyembeba huyu mtoto sio mtoto wake. Yaani mtu atoke huko alikotoka mpaka anafika mto Ruhuji kusio na kelele zozote, purukushani zozote za yule mtoto. Lakini mtoto akiojiwa anasema baba. Mama mtu aliyezaa yule mtoto anamtetea mume wake. Hali imebadilika. Kwa hiyo tusifike hatua tukaaminiana kupita kiasi. Yaani hali imebadilika, jamii inaenda kuwa mbaya. Tujitahidi ndugu zangu, najihusia pamoja na kujihusia katika malezi katika hawa watoto. Mama muda wote, hata kama utakuwa na shughuli nyingine, fanya ile shughuli huku huku unawaza mtoto wangu saizi yuko wapi, anafanya nini. Hata kama ameenda shule, atakavyorudi, hebu muangalie yule mtoto yuko katika hali ya sawa. Kwa walimu walioko huko mashuleni wanapata kesi nyingi, watoto wanaharibiwa. Yaani mzazi hajui. Kwa nini? Mzazi ametoka asubuhi, amerudi usiku, yuko bize tena, ameshafika na shughuli za pale nyumbani. Yaani yuko bize, anajua mtoto yuko salama, mpaka mtoto anaharibika kabisa. Hii inauma sana. Kwa hiyo sisi wakina mama ndo wenye dhima hii, kwa sababu sisi ndo tunashinda na watoto muda mrefu. Na sisi ndo tumepewa jukumu hili la kunyonyesha, manake ni malezi, kumlea yule mtoto. Na ndio maana hata huyu kijana aliulizwa, rafiki yangu wa kweli ni nani? Alivyomuuliza Mtume, Mtume akamwambia mara tatu, mama yako, mama yako, mama yako. Mwishoni ndo akasema baba. Kwa sababu mama wewe ndo unanyonyesha, kwanza umemweka tumboni muda mrefu, umemnyonyesha kiasi kwamba umekaa naye muda mrefu, bado umemlea muda mrefu katika yale malezi, baba anakuwa naye muda mfupi. Kwa hiyo sisi ndo tuna dhima hii wakina mama, tujitahidi katika malezi ya watoto wetu. Najihusia na kuwahusia, pamoja na kwa kazi nyingi tulizonazo, lakini pia tusisahau malezi kwa watoto wetu. Haki nyingine ya msingi kwa hawa watoto ni kumwozesha akifikia umri wa baligh. Saizi imekuwa changamoto sana kwa sababu ndoa zenyewe kwanza zimekuwa hazikaliki, elimu za ndoa hazipo. Kwa hiyo ndio maana inafikia hata hali imekuwa ngumu sana, zinaa zimekuwa nyingi. Kwa sababu gani? Tumeacha mwongozo. Kwa hiyo mtoto akifikia umri wa balehe anatakiwa kuozeshwa. Sasa kwa sisi, haswa sisi wa Tanzania, hali zetu za uchumi zinajulikana. Mtu hawezi kuoa mpaka awe na uwezo. Na mtoto mpaka aje afikie uwezo unakuta ameanza shule labda ya miaka 7, amalize la 7 13, aende form 4 17, mpaka sijui form 6 sijui chuo huko, inafika huko miaka 20 na kitu. Kwa hiyo ndo anaanza kuwaza kuoa au kuolewa. Sasa kama ndo tuna changamoto hii, basi tujitahidi katika kuwapa nasaha watoto wetu, katika kuwafundisha dini watoto wetu, ili waweze kuepukana na vishawishi vibaya na tuweze kujenga jamii iliyo bora. Katika Qur'ani nafikiri haijapishana sana na katiba ya nchi. Tunaambiwa tusitengeneze sheria zile katiba ya nchi ndo sheria tusitengeneze sheria ndogo ndogo zile zinazopingana na nini? Na katiba ya nchi. Lakini hii katiba ya nchi mambo yake mengi yapo humu kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ndo katiba mama. Kwa nini tusifate Qur'ani? Na tukifata Qur'ani hatutoharibikiwa hata kidogo.
Kwa hiyo najihusia na kuwahusia, mambo ni mengi, kwa machache hayo naomba niishie hapo, lakini pia nichopeke na miongoni mwa haki za mwanamke baadhi yake ni haki ya kusoma. Mwenyezi Mungu anasema kusoma ni faradhi ya lazima kwa Muislamu mwanamke na mwanamme. Atakuja kuwa na familia ndo asome? Hapana. Wa kike na wa kiume wote wana haki ya kusoma, haki ya kumiliki mali, haki ya kurithi na zile zingine, haki ya kwenda msikitini kusikiliza mawaidha na zile zingine zote zilizotolewa katika mada iliyopita. Lakini pia pamoja na haki hizo tusisahau kwamba arrijalu kawamuna ala nisa. Mwenyezi Mungu amesema mwanamme ndio kiongozi wa nani au msimamizi wa nani? Wa mwanamke. Kwa hiyo pamoja na haki hizi tulizopewa, tusinyanyue nyanyue sauti zetu kwa waume zetu. Kama tuna jambo basi tulieleze lile jambo kwa taratibu. Tafuta muda mwafaka, kaeni shura, basi muweze, kwa sababu kila mmoja ni mchunga na atakuja kuulizwa kwa kile alichokichunga. Ukimwona mumeo anakosea, haukatazi kusema, lakini sema kwa taratibu. Tusinyanyue sauti zetu na tusiwe wajeuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama ningeamrisha mwanamke, kama ningeweza kuamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwenzie, basi ningeamrisha mwanamke amsujudie mwanaume. Lakini ni katika yale ya kheri, tukiwa tunaambiwa na waume zetu, basi tuwe ni wenye kutii. Mwanamke mwema ni yule mwenye kutii. Baada ya kusema hayo, seme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.